Perfect One Mix TV.
Kama ilivyo ada kwetu sisi kukusogezea yale mengi ambayo pengine utakuwa na kiu ya kuweza kuyafahamu kupitia chaneli yako ya Perfect One Mix TV. Jina langu naitwa Mwakyusa Kenneth na hii leo na kusogezea makala inayohusu historia ya mtu maarufu sana anayekwenda kwa jina la Tedros. Pengine watu wengi walikuwa hawajamfahamu mtu huyu, lakini sasa anafahamika karibu na watu wengi ulimwengu mzima. Sura yake imekuwa maarufu sana kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii, huku jina lake likisikika kila mara kupitia redio na televisheni ulimwenguni. Pengine bila ujio wa COVID-19 wengi tusingepata kumfahamu baba huyu anayefahamika kwa jina la Tedros Adhanom Ghebreyesus. Ni Mwafrika mwenzetu, yani mtu mwenye asili ya kutoka Afrika ambaye mwaka 2017 ulimwengu ulimwamini na kumpa dhamana ya kuongoza shirika kubwa na nyeti ulimwenguni. Kwa maneno mengine tunaweza tukasema huyu ndiye mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO, yani World Health Organization. Kabla ya kuchaguliwa kuwa mkurugenzi wa WHO, Tedros alikuwa waziri wa mambo ya nje wa nchini kwao tangu mwaka 2012. Kabla hapo alikuwa waziri wa afya kuanzia mwaka 2005. Kitu cha tofauti kuhusu Tedros ni kwamba kati ya watu wote waliowahi kuwa wakurugenzi wakuu wa WHO ni yeye pekee ambaye sio mganga ama daktari. Yeye ni mwanabiolojia aliyesomea Bachelor of Science in Biology katika chuo kikuu cha Asmara. Baada ya kuhitimu shahada hiyo mwaka 1986 aliajiriwa kama mtaalamu wa afya katika Wizara ya Afya nchini kwao Ethiopia. Baada ya kuanguka kwa utawala wa Mengistu Haile Mariam, Tedros alienda Uingereza kuendelea na shahada ya uzamili, yani masters, akisomea mfumo wa kinga ya magonjwa ya kuambukiza, yani Immunology of Infectious Diseases katika chuo kikuu cha London. Baada ya hapo aliendelea na shahada ya uzamivu, yani PhD, akisomea Community Health katika chuo kikuu cha Nottingham mwaka 2000. Mwaka 2001 aliteuliwa kuwa mkuu wa mamlaka ya afya mkoa wa Tigray, ambapo alisaidia sana kupunguza kasi ya maambukizi ya HIV mjini humo. Mwaka 2003 akateuliwa kuwa naibu waziri wa afya na kisha waziri wa afya mwaka 2005. Alipokuwa waziri alisaidia sana kuongeza idadi ya wataalamu wa afya serikalini, kwani wengi walikuwa wakifanya kazi nje ya nchi. Alichokifanya Tedros ni kuhakikisha wanasomeshwa wataalamu wengi ili waweze kusaidia sekta ya afya nchini Ethiopia. Vituo vingi vya afya vilijengwa wakati wa utawala wake. Pia Waziri Tedros alisuka mikakati iliyosaidia kupunguza vifo vya kina mama na watoto wadogo. Aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya mfuko wa kupambana na ukimwi, malaria na kifua kikuu. Mwaka 2012 aliteuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje, nafasi iliyodumu hadi mwaka 2016 kabla ya kuchaguliwa kuwa mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO mwaka 2017, akiwa ni Mwafrika pekee kuwania nafasi hiyo.